Kuna maamuzi magumu ambayo unatakiwa uyafanye kwenye maisha yako, kwamba kitu ambacho unakula, kitu ambacho unakunywa, ni mara ngapi unafanya mazoezi. Je, ukiwa kwenye gari unafunga mkanda? Vitu virahisi sana tukiviona, lakini je, unafanya ngono kabla ya ndoa? Mtumishi ameshaongea pale, naomba nisirudie tena kupoteza muda. Lakini pia mtu anakuwa na watu wapenzi zaidi ya 10, anafanya nao mapenzi, ambapo unajiweka kwenye hatari ya kupata vitu ambavyo ni tofauti, ambavyo kwenye maisha huwezi kuviepuka. Lakini pia unajifunza kwa bidii unapokuwa chuoni. Lakini je, unatumia muda vizuri? Mtumishi wa mwanzo aliongelea mambo ya time management, punctuality. Unatumia muda wako uliopewa na Mungu, kwamba tumepewa wote masaa 24 kwenye siku moja. Kwa nini wengine wanakuwa maskini, wengine wanakufa matajiri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, uko honest kwamba ukipewa mamlaka au kazi ya kufanya kwenye taifa hili unakuwa mwaminifu? Watu wakikukabidhi kazi unakuwa mwaminifu? Ukiambiwa nenda katengeneze barabara unakuwa mwaminifu? Kama ni engineer unakuwa mwaminifu? Uaminifu unaanzia kwenye family level. Kama familia hujafundishwa kuwa mwaminifu, umefundishwa kuanza kuiba iba na kudokoa, ndivyo hivyo unaenda hata unapokuwa kwenye mashirika, unaenda labda TANESCO unaanza kudokoa. Unakuja unatengeneza barabara, unadokoa barabara inatakiwa itengenezwe kwa milioni 100, unatumia milioni 70, hizo 30 unaficha. Alafu barabara inaharibika, watu wanataka kupelekwa hospitali, wanachelewa, wanakufa. Utaenda kuulizwa. Mungu ataenda kuuliza. Bwana Yesu asifiwe.